Utakuwa unamsaidia.
Promise nitarudi niwaprovidie, niwakalishe venye wanataka, nitawasaidia.
Na magije.
Alifanya nikakuwa na uchungu sana, lakini sasa tutasemaje na makosa ishafanyika, si ni binadamu.
Nakosa ni kurudia.
Ni mtoto wangu ndio sitamkataa, nilikuwa nimemkataa lakini sasa sitamkataa, mimi bado tu ni mzazi. Nimekusamea tu kijana wangu.
Mam, nashukuru. Nashukuru tu, asante kwa kunisamea kwanza, juu nilifanya makosa. Na I assure you that sitarudia hiyo makosa tena. I think pia mpaka sistangu amenisamea. Sistangu amenisamea.
Acha tumsikize. Steph, brother yako anaitisha forgiveness.
Please sister.
Njoo umeniwaste.
Naomba unisamee. Najua lakini
Hi guys, how are you doing? Hope you're doing amazing. First of all is to thank you all for your support and for your cooperation. First of all, mi nawapenda sana. Sisi hadi kama watu wa Honest tunawapenda tu sana. For the returning subscriber, welcome and welcome back. For the new subscriber, make sure you tune in, uone nini tunafanya, and if you're new here and you subscribe, make sure you subscribe. Behind the camera niko na HK ndo anani direct. Yeah, tunasaidiananga hivyo, naenda na kwake namshikia kamera, yeye na yeye anakuja kwangu. And today niko na wageni, wacha wajitambulishe. Tuanzie na hapa.
Mi naitwa Mama Titus.
Yeah, huyo ndo mama ya Titus.
mi naitwa Titus, huyu ndio mamangu.
Haya, we
Naitwa Sister Titus.
unafikiria nini?
Nasikia tu kukasirika.
Mbona unakasirika? Unafaa kuwa umefurahia. Naona si uliachanga brother yako kama hadi hawezi kutembea hadi haongei.
Hadi kama nafurahi manze. Ametuaibisha sisi kama familia kwa vitu amefanya. Sijakataa nimefurahi, amerudi sawa, lakini kuna venye tu ametuaibisha.
Lakini si ameapologize.
Na sijakataa ameapologize, mi kwanza kwangu ameni waste.
Sasa sitaka venye anasema.
Umeni waste.
Nasikia lakini mi niliomba msamaha.
Uliomba tu mamako na
Niliomba mamangu msamaha aweze kunisamehe tu.
Okay guys, from the previous video tulikuanga na Titus, na Titus aliendewa na daktari cause sisi tulishindwa kumchukua. Daktari ndo alienda akamchukua na akamleta. But wakati daktari alimleta, Titus hakuwa anaweza kutembea hadi kuongea. But daktari ni nani alimtibu na akakuwa sawa. Mamake alifika na akatuambia mambo mingi sana, alikuwanga tu na uchungu. Unaweza elewa tu mama mzazi venye tu anaweza feel akiona mtoto wake maybe ana waste, anajiwaste. Alifeel vibaya place hadi ikakuwa kuna fight. But tulibidi tu atulie. Na Titus, after tushatoka hapo ulienda wapi?
Mimi after tushatoka hapo, nilienda tu, nilikuwa tu huku hivi, nikaenda nyumbani
Nyumbani wapi?
kwenye tu nilikuwa nakaa.
Si ulikuwa unakaa kwa Agi?
Sasa nilitoka tu, nilikuwa tu huku mtaa tu.
Unajichanganya. Ulitoka ukaenda
Unasema? Unasema?
Nilikuwa tu huku mtaa.
Mtaa gani?
Uko sure hukuenda kwa Agi?
Sikuenda kwa Agi.
Hajakupigia?
Hajanipigia.
Okay, kwa wenye wanaweza kuwa unauliza Agi ni nani? Agi ni girlfriend yake, na daktari alikuja kutuambia kuwa huyo msichana, wakati huyu kijana alikunywa hiyo soda, kuna vitu zilimhapenia. Kuna mahali hadi huyo msichana alikuwa anaenda na hajai kupigia kutoka hiyo siku.
Hajanipigia. Hata sijai mtafuta tena.
Na huyu mtafuti, si ni bibi yako?
So uliona nini kwa msichana? Nini, yani nini kubwa ilikufanya umpende?
Yaani sasa mimi nilikuwa tu yani sijui nini ilinishika tu kapata nampenda tu kila kitu namfanyia.
Yani nini? Hebu ndakuslap, acha
Titus hizo ni
But tunaweza
kusema
Lakini
muelewa. Kuna hizo drinks ulipewa, hizo ndo zilikuwanga the biggest issue hapo. Maybe zilikuwa na vitu huko ndani. Not maybe, hadi zilikuwa na vitu cause the moment ulifungua uliturn hadi ukaacha kutuongelesha. And leo nikaamua nikuwe na familia ya Titus cause mamake alikuanga juu, hakuna kitu walisettle. Nikaamua mama Titus nikuite leo at least uweze kuforgive huyu kijana. Naelewa ni machungu umepitia, ni mtoto wako, but find a place in your heart umforgive.
Mi Titus alini disappoint sana, hata sikuwa imagine. Huu ndio nilikuwa nategemea, ndio first born wangu. Alifanya nikakuwa na uchungu sana, lakini sasa tutasemaje na makosa ishafanyika, si ni binadamu.
Nakosa ni kurudia.
Ni mtoto wangu ndio, sitamkataa. Nilikuwa nimemkataa lakini sasa sitamkataa. Mimi bado tu ni mzazi. Nimekusamea tu kijana wangu.
Hey, mam, nashukuru. Nashukuru tu, asante kwa kunisamea kwanza juu nilifanya makosa. Na I assure you that sitarudia hiyo makosa tena. I think pia mpaka sister yangu amenisamea. Sister yangu amenisamea.
Acha tumsikize. Steph, brother yako anaitisha forgiveness.
Please sister.
Njoo umeniwaste.
Naomba unisamee. Najua lakini haikuwa kutaka yangu.
Kwanza hadi kitu sijakataa sikupenda kwako.
Haikuwa kupenda yangu.
The first day uliniita, I was like, what is happening? Unajua sahii as we are talking, mi na bwanangu hatuko in, yani hatuko kwa relationship strong. Juu sasa kama ameona hizi ndio vitu zinafanyika kwa familia, unafikiria hatawahi ni trust? Hatawahi ni trust Titus?
Hawezi kutrust. Lakini si nimeomba tu msamaha. Nawaomba tu mnisamee. Mama amenisamea.
Mforgive tu.
Nakuomba tu hata pia wewe umeweze kunisamea. Please sister.
Ah, ni sawa, nimekusamea.
Hujamsamehea nini shingo upande? Najua umeangalia huko hadi umwangalie.
Ama nataka nipige magoti ndio anisamee.
Nikimwangalia ndashikwa na asi. Ah, mimi usinipigie.
Sisi tangu nakuomba.
Ah, eh.
Akimsamehe lakini.
Nakuomba. Nakuomba sistangu. Umenisamea?
Nduke chini. Nimekusamea, unanikera tu. Kaa.
Kai, mam. Mam, siongee na yeye. Nisamee.
Sasa nimekusamea, tutaongea tu tukifika kwa nyumba.
But sasa mbona uliamuka? Okay, najua sielewi. Mbona ukaamua ukuwe na wasichana wawili?
Sasa unajua kitu tu ilinifanyikia nikajipata niko na wao wawili. Sasa nikakuja ni make decision, nikae tu nijue vile nitafanya, nikae na mmoja, nione mwenye ako loyal kwangu.
Sasa ulijuaje huyo ni loyal? Juu alikuletea soda na mkate.
Sasa unajua huyo mambo yake haikuwa inanielea juu. Sasa ilifanyika ukapata tu namfanyia kila kitu. Chenye anataka tu namfanyia bila kuuliza, hata bila kusukuma.
Unajua ni vitu ngapi mam ameteseka akiwa home?
Najua na
Unajua ni kazi gani nimekuwa nikifanya nimsaidie?
mama aliniambia vitu zote zenye zilifanyika, lakini mimi nikasema nilifanya makosa, lakini naomba kusamehewa.
Aki umeni waste Titus.
Nimewaomba please ma'am. Mama amenisamea.
Msamehe tu Steph.
Please.
Okay, utawa promise nini? Like utawa promise utaifanya makosa kama hiyo tena.
Mimi nawa promise kuanzia leo, nawa promise kuchange completely. Sitawahi rudia makosa kama hiyo tena.
Usipo change.
Nisipo change nawaomba hata mnifukuze, mniambie mimi si wenu tena. I promise kuchange from today.
Hey. Na ulikuwa na urudi kazi place ulikuwa ama bado kazi ni kuisha iliisha ukarudi?
Kazi haikuisha, kazi bado nitarudi. Nilikuwa tu vacation kidogo. Ikiisha, kikaniramba.
Kikakuramba.
Sasa nitakaa huku then hiyo time ikiisha nitarudi tena kazi.
Na utapromise mamako utakuwa unamsaidia
I promise nitarudi niwaprovidie, niwakalishe venye wanataka, nitawasaidia.
na Magije.
Maggie pia yeye, naomba kuongea na yeye pia tuweze kuelewana. Na hiyo tu ndio itakuwa furaha yangu.
Na huyo side chick wako una plan kumpeleka wapi?
Najua
Usimlete kwetu. Juu nitawaua nyi wote wawili. Hata muendani, ona venye yeye ni mrefu.
Si huyo mambo yake tumemaliza.
We, kwani hujui kuchagua wasichana?
Sistangu ni nini? Sio mambo yake tulimaliza.
Ama uliona kala ilikudanganya?
Tutamaliza mambo yake. Huyo si unajua tu vile alinifanyia. Sasa hata nasikia nikimpata naweza mpiga.
Alikufanyia juu akili yako unaweza mpiga na ulikuwa unampenda.
Sasa hata nikimpata naweza mpiga.
Si ndiye alikuwa kibebi?
Najua, lakini mambo ilifanyika. Sikuwa najua chenye nafanya sistangu. Sistangu mbona unielewi?
Mamako anakula.
alafu kitu ingine nimekumbuka, huyo msichana alisema ako na watoto.
Mbona unielewi? Watoto?
Hapo kuna mtoto wako?
Si alisema ulisema mlijuana na yeye akiwa na mtoto.
Msiniletee uto tuchui kwetu.
Tulijuana naye akiwa na mtoto.
Na kona mwingine.
So ulikuwa unalea mtoto wa wenyewe.
Nilikuwa nalea mtoto wa wenyewe, lakini ilifanyika tu nikajipata tu kwa hiyo situation.
Hii ni ng'ombe ya wapi?
Songe, sistangu hataki kunielewa kabisa.
Nilikwambia usiwahi trust wasichana weupe.
Najua, lakini saa hizi unaona nime learn lesson. Sitarudia makosa kama hiyo tena.
Mamako akikula ugali na chumvi ule.
Lakini hapo kwa wasichana weupe.
Naomba msamaha mam na sistangu.
Ah, lakini umepita sana.
Naomba tu anisamee.
Sasa ona kama ako kashetani venye kamemfanya.
Makosa kama hiyo sitafanya tena. I promise.
Unajua ulikuwa unakaa zuzu ama hukuwa unajua?
Si kuwa najua.
Hadi ulikuwa huwezi kutembea.
Nilijipata
Unaona venye zombi ziukaa, ulikuwa unakaa hivyo, ni damu tu ulibakisha kwa mdomo.
guy.
Hebu mama ongea kitu aki.
Mama Titus, mi hadi nataka tu like kuongeleshe Steph. Steph ni kama anasamehea brother yake shingo upande, bado haja accept kumsamehea.
Titus tutafika home, tutaongea na yeye, atuambie nini sasa ameamua na maisha yake.
Unaelewa sister yako ako na hiyo bitterness because
Naelewa tu lakini pia yeye anielewe tu mambo ilifanyika.
unajua mamako alisema anaishi kwa nyumba ya matope na ulikuwa unapewa pesa.
Mamangu naweza sema ni pole. Mamangu asante kwa kunisamea, lakini na promise nikitoka hapa nirudi kazi tena nitakufanyia chochote chenye unataka. I promise hiyo kuanzia leo.
Na usipo tutakufuatilia hadi mahali huko.
Nisipo
'Cause si mamako hawezi take time akuje akuwa anakuja huku na bado anakuforgive alafu uendelee kukuwa na tabia mbaya.
nimepromise kufanya vizuri. I thank God mamangu amenisamea.
Okay, usiwahi mfanyia kitu mbaya. Najua ndio juzi alikuwa hadi karibu alie.
Sitawahi, sitawahi na promise mbele yenu. Sitawahi. Mamangu, asante kwa kunisamea.
Sawa.
Nashukuru.
Steph, mi nataka tu like tukitoka hapa usamehea brother yako vizuri. Najua ni kama utaki, ni kama unataka, sijui hadi unataka aje.
Mbona hutaki kunielewa sistangu?
Ama ni nini unataka kusikia kwake ndo uweze kumforgive?
Nimepoteza vitu mingi.
Hizo vitu zitarudi.
Nimepoteza vitu mingi juu yako.
Vitu tutarecover na kuomba.
Mbona atarecover?
Vitu tutarecover. Tutaweza kuongea naye tujue vile mtafanya. Tutaongea naye.
Unajua sasa naishi na mama as we are talking.
Haina shida.
Na nimesema ni pole.
Sisi tunafanya kazi kama sisi, by the way, tunaweza kusaidia kama ameenda, tunaweza maliza hii ya Titus na tukuje tukusaidia mahali yako na tutamrudisha.
Tutaweza kuongea.
Ni sawa, nimemsamehea.
Okay, so
Nashukuru.
ni sawa basi.
Asante sistangu kwa kunisamea.
Na ukienda home ukuwe mtu mzuri, Titus.
Nitakuwa mtu mzuri na promise mbele yenu nitachange, nitabadilika na niwafanyie, niwakalishe tu maisha.
Sitaki kusikia drama. Na vitu za Magi zitarudi.
Vitu za Magi lazima tutahakikisha zimerudi kutoka kwa hiyo mkora, sitaki mambo yake tena.
Saizi ameshakuwa gangster.
Saa hii sitaki mambo yake tena. Huyo ni mkora kabisa, sitaki mambo yake tena.
Kora, na ulikuwa unamuita babe honey.
Okay.
Sitaki mambo yake tena.
Ni sawa basi. Mama Titus, nimeshukuru kwa kukuja kutake time yako, umekuja hadi umemforgive. Siwezi take you for granted. Titus, asante sana kwa kukuja na nimependa venye tu ume respect familia yako.
Nashukuru.
Steph, pia wewe nimekushukuru kwa kukuja. I cannot take it for granted. Na mkienda home, please endelea kumuongelesha. Kumbuka wewe ndo like umesimama na hii familia. Usiache ati juu amerudi. Continue supporting the family and tutafurahia. Na ama kwako kuna mahali kumeharibika, tuko ready kukuhelp. So guys, keep tuned and if you need our help, kuna namba tuko iko hapo hivyo chini. Make sure you call us if you need our help. Bye. See you next time.